Moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda, alikaa juu ya mimbar na akaanza kutoa khutba kwa watu. Watala ayatan, kisha akaisoma aya ndani ya khutba yake ambayo ilikuwa ni ngeni kwangu. Abu Darda akashindwa kuvumilia. Pembezoni mwake kuna bingwa katika mabingwa wa Qur'an, wa ila jambi Ubay ibn Ka'ab, pembezoni mwangu amekaa Ubay ibn Ka'ab, bingwa katika mabingwa wa Qur'an. Akaanza kumpiga. Faqultu lahu ya Ubay, akaanza kumsemesha Ubay, mata unzilat hadhihi alaya, aya hii imeteremka lini? Maana wewe ndio bingwa wetu katika Qur'an. Ubay akakaa kimya, fa aba an yukallimani, akakataa Ubay kunisemesha. Leo mkiwa katika khutba Ijumaa misikiti yote takriban, oya, inakuwaje? Shwari. Kakuharibia ushwari wote babangu. Abu Darda anasema Bwana Mtume amepanda juu ya mimbar moja ya masiku, akaanza kusoma aya. Kwangu mimi ikawa ni ngeni, kwa kuwa pembezoni mwangu nimekaa na fundi katika mafundi wa Qur'an, Ubay ibn Ka'ab. Nikaanza kumkonyeza na kumuuliza, mata unzilat hadhihi alaya, aya hii Ubay imeteremka lini? Mimi mbona sijui? Faaba an yukallimani, Ubay akanyamaza, akakataa kunisemesha. Thumma saaltuhu, kisha nikamuuliza mara ya pili. Faaba an yukallimani, Ubay bado amekomaa, hataki kuharibu khutba yake, akakataa kunisemesha. Hatta nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremka juu ya mimbar akamaliza khutba yake. Faqala li Ubay, Ubay hapo sasa ndipo alipoanza kuongea. Ubay akamwita, faqala li Ubay, Ubay akaniambia, ma laka min jumuatika illa ma laghauta, hakuna ulichoumbulia katika khutba yangu zaidi ya upuuzi ulioufanya leo ukaongea mara mbili ndani ya khutba ya Ijumaa. Bali katika sunna imekuja, ukimkuta mtu analala katika khutba ya Ijumaa usimwache akalala, lazima astuliwe ili asikilize khutba, lakini hastuliwi kwa kusemeshwa, mgonge tu.